Twende kidogo kwenye sura ya 23 mstari wa kwanza hadi wa tatu tupate mazingira ya ujumbe huu aliotoa Yoshua. Nikianza na mstari wa kwanza, imeandikwa: hata ikawa baada ya siku nyingi, Bwana alipokuwa amekwisha kuwapa Israeli raha mbele ya adui zao pande zote, naye Yoshua alipokuwa mzee mwenye miaka mingi sana, Yoshua akawaita Israeli wote, wazee wao na wakuu wao na makadhi yao na maakida yao, akawaambia, mimi ni mzee nami nimekuendelea sana katika miaka yangu, nanyi mmeona mambo yote ambayo Bwana Mungu wetu amewatendea ninyi mataifa, amewatenda mataifa haya yote kwa ajili yenu, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye aliyewapigania ninyi. Tunaona hapa Yoshua anasema, jamani, mimi umri wangu ushaenda mno na mmeshaona matendo ambayo Mungu ameyatenda, hamna tena maswali maswali kuhusu huyu Mungu. Alafu tuangalie mstari wa 14, mstari wa 14 pekee tunaona pale, nimesema Yoshua alikuwa katika hali sasa ya kufariki. Mstari wa 24 anasema angalieni, mstari wa 14 sura hiyo ya 23 ya kitabu cha Yoshua, angalieni mimi leo ninakwenda njia ile waendayo watu wote wa ulimwengu, nanyi nyote mnajua mioyoni mwenu na rohoni mwenu ya kuwa halikuwapungukia ninyi hata neno moja katika mambo hayo mema yote aliyowanena Bwana Mungu wenu katika habari zenu, yote yametimia kwenu, hapana neno lolote lililopungukiwa. Yoshua anawaambia, naenda kufa sasa, maana nimezeeka, lakini ninyi ni mashahidi kwamba hakuna aliloahidi Mungu ambalo hakulitenda. Aliahidi atawapa nchi ya maziwa na asali, atawapa nchi yenu wenyewe, amewapatia. Bwana asifiwe. Mmeona akipiga falme nyingi, akiangusha mataifa wakikimbia mbele yenu. Mmeona ukuu wake, mmeona uweza wake. Hakupungukia katika neno lolote alilowaahidia. Mungu ametenda. Yoshua anaongea nao katika mazingira haya. Sasa tumeona mazingira gani Yoshua alikuwepo alipokuwa akiwaambia maneno haya. Sasa swali, kwa nini Yoshua alazimika kuongea nao kwa habari ya uchaguzi? Na tena akaanza, nikukumbushe Yoshua sura 24, nikukumbushe mstari wa 15 jinsi ambavyo ameanza. Anasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Kwa nini Yoshua anaanza na ujumbe huu mzito kwa watu hao ambao wamemuona Mungu sana kuliko taifa lolote? Kwa nini? Kwa nini? Tena anawaambia kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana na mkaona ni vizuri kutumikia miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia walipokuwa ng'ambo ya mto, kabla hawajavushwa kutoka Yordan au mto Yordan kuja huko kwenye nchi ya ahadi. Wakati baba zenu wakitumikia wale miungu wengine wakiwa hawajitofautishi nao miungu wengine na watu wa mataifa mengine. Anasema kama mkiona ni vema kutumikia miungu ile, basi chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Ila mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Bwana.